Habari wapendwa, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo tena nimekujia na limbwata bulbul, limbwata pambe kabisa, limbwata tamu kabisa, limbwata la maziwa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kama we ni mgeni katika akaunti yangu hii ya Cute Flora, tafadhali naomba shika maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo nimekuja tena na limbwata pambe kabisa, limbwata bulbul, limbwata haswa. Limbwata hili litakusaidia sana kumvutia umtakae na akupe chochote ambacho unachokihitaji pasipo kusema neno lolote lile. Hakikisha unaamini na kujua kwamba limbwata hili litakusaidia, ndipo ambako utaendelea kutengeneza limbwata hili. Limbwata hili linasaidia sana kama mtu huyo yuko mbali au mtu huyo yuko karibu, na pia linasaidia sana kama wewe unahitaji kumvutia mtu yoyote umtakae na akupende, akuhudumie na umdhibiti vizuri kabisa kwa kutumia maziwa. Je, unasubiri nini? Hebu endelea kuangalia video yangu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia nitakuelekeza namna ya kutengeneza limbwata lako hili ukiwa nyumbani kwako. Mimi jina langu naitwa Cute Flora. Kabla ya kutengeneza limbwata lako hili, kuna vifaa ambavyo unahitajika tuwe navyo. Kwanza kabisa unahitajika kuwa na glasi ya maziwa, na kama hauna glasi ya maziwa, pia napendekeza zaidi unaweza ukatumia maziwa lita 1, lita 2 au pia lita 3, inategemea na wewe mwenyewe. Cha pili, unahitajika kuwa na mafuta ya olive oil, na kama hauna mafuta ya olive oil, yaani mafuta ya mzaituni, pia unahitajika kuwa na mafuta ya ndimu kama hauna mafuta ya mzaituni. Na baada ya hapo unahitajika kuwa na coin, na coin hiyo utatumia coin yoyote ambayo uko nayo. Unaweza ukatumia coin ya gold au pia unaweza ukatumia coin ya silver au pia unaweza ukatumia coin ambayo imechanganyika gold pamoja na silver. Na hivyo ndivyo vifaa vyetu ambavyo tutakavyovitumia leo hii kwa ajili la limbwata lako, limbwata pambe, limbwata bulbul, limbwata hasa. Utamdhibiti na utamvutia huyo mtakae na atakuhudumia atake asitake. Je, unatengenezaje limbwata lako hili? Hebu endelea kuangalia video yangu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia uweze kujua namna ya kutengeneza limbwata lako hili. Hakikisha kwamba unaamini na kujua kwamba limbwata hili litakusaidia. Kama hauamini, tafadhali sio uangalie. Pia unaweza uka skip the video. Jinsi ya kutengeneza. Cha kufanya kwanza kabisa, chukua maziwa yako, ila kwa mimi nitachukua maji ili kusudi niweze kuwaelekeza vizuri kabisa, lakini hakikisha maziwa yako hayo hayajachanganyika na maji. Ila kwa sababu mimi sina maziwa ya kutosha, nitachukua maziwa yangu haya kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Na baada ya kuchukua maziwa yangu haya, pia nitaweza kuyamimina kidogo kabisa katika haya maji yangu. Kwa yule ambaye atakuwa na maziwa lita 1 au lita 2 au hata lita 3, unaweza ukatumia maziwa yako hayo ambayo wewe uko nayo pasipo kuchanganya na maji. Hata kama utakuwa umeenda kununua madukani, pia unaweza kununua madukani maziwa yako yale ya kwenye pakti na pia ukatengenezea. Kwa hiyo inafaa zaidi, ila kumbuka usichanganye na maji yoyote yale. Baada ya kumaliza kutengeneza limbwata la kuchanga kuwa na maziwa yako hayo, mfano lita 1, ngoja nitolee mfano lita 1 ili kusudi kila mtu aweze kupata. Kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, utaweka katika container au pia unaweza kuweka katika sufuria au pia unaweza kuweka katika ndoo. Inategemea na wewe sehemu gani ambayo wewe uko nayo. Na baada ya kumaliza kuweka maziwa yako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapo katika video yangu, kinachofuatia sasa utaanza kuongea vile ambavyo unavyotaka kwa ajili ya maziwa yako haya kabla haujaendelea kutengeneza limbwata lako hili. Na pindi unaongea ujue kitu gani ambacho unakitaka. Hiko ndio kitakusaidia zaidi katika limbwata lako hilo. Baada ya hapo utachukua mafuta yako ya mzaituni au mafuta yako ya ndimu na utamimina kiasi kidogo kabisa katika maziwa yako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi ninavyomimina. Na baada ya kumaliza kumimina vizuri kabisa, tafadhali unaweza ukaacha kwa muda wa dakika kadhaa huku ukiwa unaendelea kuongea na vile ambavyo unavyotaka. Baada ya hapo utachukua koini yako. Koini utatumia koini ya aina yoyote ile, yani hata koini ndogo kabisa. Yani koini ambayo sio kubwa, yani nikimaanisha labda shilingi 50, shilingi 100, Even shilingi 500, yoyote ile ambayo wewe uko nayo, utachukua ile coin yako na utaingiza katika hayo maziwa yako. Baada ya kumaliza kuingiza katika hayo maziwa yako, utasubiri kwa muda wa dakika kadhaa, na baada ya kusubiri kwa muda huo dakika kadhaa, kinachofuatia sasa utaanza kuweka imani zako, utaanza kuongea vile ambavyo unavyotaka, na pia utaweza kujiwekea kwamba hili limbwata litakusaidia, ndipo ambako wewe utaendelea kutengeneza limbwata lako hili. Je, limbwata hili linamfaa nani? Limbwata hili linamfaa mtu yoyote yule ambaye anaamini na kujua kwamba limbwata hili litamsaidia. Limbwata hili linamfaa mwanamke au mwanamme. Limbwata hili utalitumia ukiwa nyumbani kwako. Jinsi ya kutumia limbwata hili. Jinsi ya kutumia limbwata hili, utatakiwa kuchukua haya maziwa yako na pia kwenda kuyaoga. Na kipindi unayaoga usisahau kuongea. Wale wenzangu na mimi ambao kichwani mna nywele zenu mlosuka, limbwata hili linafaa sana pindi utakapokuwa unaoga, uanzie katika kichwa mpaka chini kabisa kwenye unyayo wako. Usisahau kwamba pia kama unaweza kupata sehemu ambayo sio chooni ya kuogea, na shauri zaidi usiogee limbwata hili ukiwa chooni. Ogea limbwata hili ukiwa sehemu yoyote ile, lakini sio chooni, na hiyo itaweza kukusaidia sana kabisa. Pindi ukiwa unaoga, hakikisha ukiwa unaongea vile ambavyo wewe unataka, na usitumie kopo katika kuogea katika limbwata lako hili. Tumia mikono yako, na pia usiogee chooni, ogea bafuni au nje. Haya, muda gani ambao unafaa kufanya limbwata lako hili? Limbwata hili litafaa zaidi kwa yule ambaye atafanya asubuhi na mapema. Nikisema asubuhi na mapema, namaanisha unaweza ukafanya saa 12, unaweza ukafanya saa 11, au pia unaweza ukafanya saa 1. Kwa hiyo asubuhi na mapema fanya limbwata lako hili. Na kama utakuwa unakaa maeneo yenye baridi, hakikisha umechemsha maziwa yako vizuri yawe na uvuguvugu, na ndipo utakapoweza kuyatumia kwa wale ambao wanakaa kwenye maeneo ya baridi. Je, koini yako hiyo utaifanya nini? Hiyo hela ambayo umeweka ya chuma utaifanya nini baada ya kumaliza kuoga? Baada ya kumaliza kuoga inategemea. Kwa wale ambao wataoga mara moja tu, utachukua koini yako hiyo na utampa mtu yoyote ile, na kama utakuwa umeogea nje basi utaiacha pale pale nje. Kwa wale ambao wataoga kwa muda wa siku 3, unachotakiwa kufanya ni kwamba utatumia koini hiyo hiyo moja kwa muda wa siku 3, na siku ya mwisho ya 3 utaiacha koini yako hiyo pale pale nje ambako wewe ulipokuwa unaogea. Kwa hivyo basi itakusaidia sana kuweza kufungua mambo yako, kuweza kumvutia umtakaye, na pia kumfanya huyo umtakaye akupe chochote unachotaka pasipo kusema hapana, na pia itakusaidia sana. Na kwa wale wanawake ambao watakuwa katika siku zao, tafadhali usijishughulishe. Kama uko katika siku zako na unaangalia video hii, hebu subiri kwanza mpaka pale utakapomaliza siku zako, na ndipo ambako utaendelea kutengeneza limbwata lako hili. Na wewe ambaye utaanza limbwata hili na katikati ukapata siku zako, hakikisha kuanza tena mwanzo kabisa, yani kuanza moja. Kama ulipanga kuanza siku 5, basi hakikisha unaanza tena mara ya kwanza kabisa. Hakikisha uwe free na pia uwe uko huru kwa ajili ya kufanya limbwata lako hili. Limbwata hili ni pambe kabisa, limbwata hili ni zuri sana kwa mtu yoyote yule ambaye anataka kumvutia amtakaye, na pia apewe chochote anachokitaka, na pia kumweka kwenye kiganja huyo umpendaye. Tumia hii kitu, itakusaidia sana. Na kama unahitaji, una shida binafsi, tafadhali naomba unifollow katika application yangu inaitwa Cute Flora katika Google Play Store yangu, katika Google Play Store. Na baada ya hapo, kama unataka kuongea na mimi, utaweza kulipia sehemu imeandikwa VIP chat, na tutaweza kuwa in touch mimi na wewe, yani tunaongea mimi na wewe. Kwa vingine vyovyote vile, endelea kunifuatilia hapa hapa YouTube. Nitakuwa na posti video za Kiswahili kila siku, na ukiona video imeandikwa Swahili language, ujue hiyo video ni ya Kiswahili. Kwa hivyo basi, hakikisha unafuatilia lugha ili kuweza kuendana na video ambayo wewe itakufaa na video ambayo wewe utaielewa zaidi. Jina langu mimi naitwa Cute Flora. Tafadhali kama ndo kwanza unaangalia channel yangu hii, hebu shika maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, na pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kuchungulia kila siku. Nitakuwa na posti video pendwa kabisa na pambe kabisa na bulbul kwa watu wote. Tutaonana video na kuja, na kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.